Imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Naam, mtazamaji wa PMTV, hapa ni katika makao makuu ya benki ya NBC ambapo mkutano wa Simba na Yanga unafanyika hapa kuelekea katika mchezo wao wa dabi. Kocha Selemani Matola, kama unavyoshuhudia hapo amekutana uso kwa uso na Miguel Gamondi. Matola kocha msaidizi wa Simba na Gamondi kocha mkuu wa Yanga, hapo wakiwa wameongea mawili matatu na kupeana mkono kwa ajili ya kile ambacho kinatarajiwa kufanyika. Simba wakiwa tayari wameongea na Dar es Salaam Young Africans wakiwa tayari wanakaribia kwenda kuzungumza na waandishi wa habari. Imekuwa ni ishara nzuri kocha Selemani Matola alipokutana na Miguel Gamondi na kupiga stori mbili tatu, pengine yaweza kuwa kuhusiana na mchezo wao unaofuata au kuhusiana na masuala mengine. Yote hayo watakuwa wanafahamu wao, lakini ni ishara kubwa ya fair play pale ambapo kocha msaidizi wa Simba Selemani Matola amekutana na Miguel Gamondi. Gamondi anaonekana kuwa na tabasamu kubwa kweli kweli na hakuna chembe ya mashaka kutoka katika kile kinachoonekana kwenye uso wake. Tabasamu kubwa hapo akiwa anazungumza na afisa habari wa bodi ya ligi kuu ya mjumbe wa afisa habari wa bodi ya ligi ya Tanzania Karim Boimanda, lakini vile vile afisa habari wa shirikisho la soka Tanzania TFF Clifford Mario Ndimbo pamoja na afisa mwingine ndani ya shirikisho la soka Tanzania TFF Innocent Okama wako hapo wakiwa wanaendelea na stori mbili tatu kabla ya Yanga nao kusogea kuzungumza na waandishi wa habari kuhusiana na mchezo wa Kariakoo Derby. Hivyo ndivyo ambavyo mambo yamekuwa, lakini hii ilikuwa ni kabla ya mkutano huo, na baada ya mkutano yapo mengi ambayo yamezungumzwa kwa pande zote mbili, huku kocha Selemani Matola yeye akisema kwa upande wa benchi lao la ufundi wameishafanyia kazi yale makosa yote ambayo yalikuwa yanajitokeza katika mechi iliyopita ikiwemo kuruhusu mabao lakini pia kukosa nafasi ambazo wanakuwa wanazitengeneza. Lakini kwa upande wa kocha Miguel Gamondi yeye amezungumza kwamba hawana presha yoyote kuelekea katika mchezo unaofuata, lakini lengo lao kubwa linabaki kuwa ni kupata alama tatu katika mchezo huo dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba. Bwana, hivi ndivyo ambavyo mambo yalivyokuwa kabla ya makocha wa timu zote mbili kuzungumza na waandishi wa habari na hata baada ya kuzungumza kwa kile ambacho wamekiongea kuelekea katika dabi ya Kariakoo. Lakini kupitia PMTV utaendelea kupata yale yote yanayohusiana na mchezo huu. Mchezo uliopita Yanga alipata ushindi wa mabao 5-1. Huu itakuwa vipi? Ni jambo la kuendelea kusubiri. Kupitia pmbet.co.tz ni sehemu ambayo unaweza ukaingia na kuweka ubashiri wako ambao utakuwezesha wewe kushinda gari aina ya Toyota IST kupitia promotion kubwa kabisa ya Super Royal Sports. Cha kufanya, endelea kubashiri na pmbet.co.tz. Kila baada ya wiki 5 mshindi wa Toyota IST anapatikana kupitia promotion ya Super Royal Sports. Endelea kufuatilia yote ambayo yanaendelea kupitia PMTV. Sauti ni ya Petro Mzigu, nyuma ya kamera akiwepo Muksini Kimonje.